Wapi andiko? Wale wako na Muhammadi wako na uzima wa milele.
Mpe msomaji, mpelekee, pelekee hii, pelekee hii.
Wacha ni
Usidhubutu kurusha mawe police station. Njoro, ukiuliza swali kwanza uchunge unauliza nani?
Ukirusha mawe police station unakunywa tear gas.
Kwanza anarusha, unajua anarusha wapi? Pale Utawala.
Hii ni ya watu wote
Anarusha kwa GSU, unaenda kutupa mawe. Na wale wenyewe wanasubiriki fujo, wanasema fanya fujo uone.
uone.
Wenyewe kazi yao hiyo ya fujo, wamesomea hiyo. Anauliza wapi andiko Muhammadi anapeana uzima wa milele?
Mwalimu hapa ametoa ofa nzuri, hebu msikie.
Ukitoa hiyo andiko mimi nakuwa Muislamu hapa hapa.
Wala usiwe munafiki. Msemaji, pasta huyu asipokuwa Muislamu huyu tutapiga bakora. Ama tumfunge pingu, tupeleke msikitini na nguvu. Amesema nikitoa andiko, ukifuata Muhammad unapata uzima wa milele. Yeye atakuwa nani?
Muislamu.
Mmesikia? Vitu zingine hatari kuuliza. Usiitishe vitu ambazo ukijibiwa zitakufanya uwe na chuki.
Yangu church inaitwa Church of God Seventh Day na hiyo ya Njoroge inaitwa SDA Adventist Church. Kwa hivyo hizo church mbili ni tofauti kabisa.
Oh, zote tofauti. Tutajua siku ya leo tofauti wake, maana hapa sasa mmenishanganya. Inabidi kwanza mimi niwasikize, uanze kwa dakika 15. Sijui nani atatangulia, sijui tuanze na Myahudi Seventh Church of God ama Seventh Day. Tutaanza, wacha tuanze na nani? Oh, maombi. Wanasema kwanza waombe. Wacha tumkaribishe chairman wa kanisa la SDA upande wa Guruvani. Usimuone tu hivi hivi, yeye ndiye kiongozi wa kanisa pande ya Guruvani kama chairman wao, aweze kutanguliza maombi.
Nashukuru. Kabla ya kufanya dua, nataka niwakaribisheni nyote na niwakaribishe Wakristo wenzangu na niwaarifu tu ya kwamba tuko hapa katika mabishano, mbali tuko hapa ili tuweze kufundishana na tuweze kuelewa maandiko kisawasawa, kwa sababu bila shaka mambo ambayo tunayofanya hapa tunaongea kuhusu Biblia na Korani. Kwa hivyo hatuko hapa kwa mabishano yoyote yale, bali tunatafuta ukweli na tuweze kufuata huo ukweli. Na kabla lolote, ningetaka tuweze kuomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutukubalia tuweze kuenenda vizuri na mkutano. Basi naomba tuombe ili Roho wa Mungu aweze kutuongoza. Mtakatifu uishie mahali pa juu mbinguni, tumekuja miguuni pako arasili njema, tukihimidi na kulishukuru jina lako, maana umekuwa mwema kwetu. Hatuna budi kulitukuza na kuliinua jina lako kwa wema na fadhili zako. Basi tunakualika katika mkutano huu ili utuongoze kupitia kwa Roho wako, na neno lolote litakalosemwa katika kikao hiki, hebu Baba wetu, litokane na mawazo yako. Utuongoze, utupe mwanzo, katikati, hatimaye mwisho mzuri, nayo mibaraka yako iwe juu yetu, nasi tutalitukuza na kuliinua jina lako. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu. Amen.
Huyo Ni SDA, chairman wao kutoka Gurufani ameomba kwa jina la Bwana yao Yesu Kristo. Nampa nafasi hii Church of God SDA, na yeye sijui kama ataomba aweze kutanguliza maombi yao, naye sijui ataomba kwa jina la nani.
Asanti. Na tuombe. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli, wewe uliyekuwako na utakayekuwa, wewe uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, nakuja mbele zako katika hii masaa nikikushukuru nikisema ni asanti katika jina la Yeshua Mesia mkombozi wetu. Ni asanti kwa vile umetuleta hapa Baba tuweze kusemezana neno lako Baba. Tunashukuru, tunasema ni asanti katika jina la Yeshua. Washa Elohim wa Israeli, tuongoze katika roho wako, na pia Baba tukitoka hapa tukiwa na ushikamano Baba, ukifanya hivyo nitashukuru. Na katika jina safi teule Yeshua Mesia aliye Bwana na mkombozi wetu.
Haya, huyo naye ni Church of God SDA, yeye hatambui Yesu kwa jina la Yesu, yeye anajua Yeshua Masiha, yaani yeye hajui wala hakubali kwamba kuna mtu aliitwa Yesu, anajua alikuwa anaitwa Yeshua. Ni tofauti na kina Njoroge, wana itikadi kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu. Yesu wanasema hilo sio jina halisi la Mwokozi, upande wa Church of God kama sikosei, na upande wa SDA Seventh Day Adventist ya G White, hii ya huyu ni ya G White. Wao wako na itikadi kwamba Yesu ndiye mwokozi wao. Kwa hivyo kwa sasa napenda tuchukue muda mwepesi sana, takriban dakika 15 15, ikiwa ataanza Mesaya ama Church of God atueleze ni ipi dini ya kweli. Leo tunazungumzia dini ya kweli na manabii. Ni dini gani inafaa kufuatwa? Je, ni Uislamu? Je, ni Ukristo ama ni Umesaya? Sababu yeye ni Mmesaya. Kwa hivyo msomaji wa SDA, naomba uende ukamsomee Bwana Mumesaya. Meza ya msomaji iko pale wazi. Mesaya, nafasi yako dakika 15 uje uanze. Mic iko huko. Si Biblia iko huko. Haya. Sawa.
Kama nilivyotangulia kusema, kwa majina ni Gitahi, na kiroho mimi ni Mesia ama Messianic Jewish. Na hilo neno naongelea kuhusu kwenyewe, nitaeleza kuhusu dini ya Kiyahudi. Msomaji, ningetaka unisomee katika kitabu cha Mwanzo 2 aya yake ya 7 inasemaje?
Mwanzo 2:7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumzia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. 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 Barikiwa sana. Hapo ndipo tunaona ya kwamba vile Mungu alivyomuumba mtu. Nisomee aya yake ya 5 inasemaje?
Aya ya 5 inasema hivi: hapakuwa na mche wa kondeni, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala bora ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ndio. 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 Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati Mungu alipoumba Adamu, aliumba vitu vilivyomo siku 6 na ya 7 akapumzika. Sasa nataka tuone dini ya kweli ni gani? Nisomee katika Mwanzo 16 aya yake ya kwanza inasemaje?
Aya yake ya 16 inasema hivi, mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri.
Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Hajiri.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumwingilia mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ndio. Ndio.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Ndio.
Sarai mkewe Abrahamu akamtaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ndio. Endelea. Ndio.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10.
Simamia hapo. Tunaona hapo ya kwamba huyo ni Ibrahimu alikuwa na mke anaitwa Sarai. Naye Sarai alikuwa hapati mtoto. Ndio huyo Sarai akampea mjakazi mmoja na akaambia Ibrahimu aende kwake na akae na yeye miaka 10. Aya yake ya 10 inasemaje?
Aya yake ya 10 nasema mara
16, 16.
16 16.
Ndio.
Okay, inasema hivi. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmaeli.
Ndio. Asanti. Hajiri mwenyewe ndio aliyemzalia
Abrahamu Ishmaeli.
Abrahamu Ishmaeli. Asanti. Huyo ni mmoja. Enda katika hiyo tu 17 aya ya 18 inasemaje?
17 18 Mwanzo inasema hivi.
Ndio.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ndio. Ndio.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka,
Ndio. Hapo tena tumesikia kwamba Sarai atapata mtoto na yule mtoto ataitwa Isaka. Endelea.
nami nitafanya agano langu imara kwake,
Agano lake atafanya kwa Isaka
kuwa agano la milele
kuwa agano la milele
kwa ajili ya uzao baada yake.
kwa ajili ya uzao baada yake. Kwa hivyo Isaka ni mwenye ile ahadi milele na milele. Tuendelee, inaendelea kusemaje?
Na kwa habari za Ismaili nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
Kwa habari za Ismaeli nimekusikia, amembariki Ishmaeli, ameambiwa atabarikiwa. Endelea.
Atazaa Masayedi 12,
Ati Ismaeli pia atazaa mazaidi 12,
nami nitamfanya awe taifa kuu.
naye atakuwa taifa kuu sana. Endelea.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka.
Ndio. Simamia hapo. Agano la Mungu amesema ataifanya imara kwa Isaka.
Kwa Isaka.
Tuendelee kuona Mwokozi wetu Yashua, ambaye mimi namuita katika jina la Kiyahudi anaitwa Yashua. Yashua ni kusema Mungu Mwokozi. Mesia ni kusema mwenyewe amemwagiliwa mafuta na Mungu. Tuendelee kuona basi. Kama ni kwa Isaka, wa Isaka ndio uzao wa Israeli. Ni kwa sababu Yakobo ndiye aliitwa Israeli, hataitwa tena Yakobo, ataitwa Israeli. Na ndipo Mwokozi wetu alitokea. Nisomee katika kitabu cha Isaia 41 yake 8 ikiendelea.
Isaya 41 mstari wa ngapi?
Ndio. Wa 8 inasemaje?
Mstari wa 8 inasema hivi: nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
Ndio. Ndio. Wewe Israeli mtumishi wa Mungu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Huyo ni Mungu amesema ati Yakobo Israeli ni mtumishi wake na ni yeye amemchagua. Msomaji, endelea kunisomea kitabu cha Yeremia.
Naam. Yeremia
Yeremia 31 aya ya 37 inasema
37 inasema hivi.
ndio.
31 37.
Ndio.
37 Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa
Bwana asema hivi, kama kuna mtu ataweza pima mbingu
na misingi ya dunia,
na misingi ya dunia, endelea.
na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini,
Ndio mwenye anataka kujua huku chini misingi ya dunia,
ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali
ndio mwenye atagundua, basi ndio hiyo siku Mungu ataachilia wazao wa Israeli.
kwa ajili ya hayo yote walioyatenda, asema Bwana.
Barikiwa sana. Haya, tuendelee. Nisomee katika Warumi 3 aya yake ya kwanza inasema,
Warumi 3 mstari wa kwanza inasema hivi: basi Myahudi ana ziada gani?
ndio Myahudi basi ana ziada gani?
Na kutahiriwa kwa faa nini?
Kutahiriwa basi kwa faa nini?
Kwa faa sana kwa kila njia.
Kunafaa sana kwa kila njia.
Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Kwanza wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Ni nini basi?
Simamia hapo msomaji. Ati Wayahudi wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Nisomee katika Warumi 9 aya ya kwanza inasemaje?
Inasema hivi:
Ndio.
Walimu ni wengi, bado dakika 4 zitaenda 10, bado dakika 4.
Ndio.
Tunasubiri utueleze kama Uyahudi ni dini ya Mungu ama dini ya kweli ni ipi.
Ndio.
nasema kweli katika Kristo,
Nasema kweli katika Mesaya, sisemi uongo.
sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu,
Endelea.
ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanya wana
Ndio. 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 Ambao ni Waisraeli, Wayahudi ni wana
na ule utukufu na maagano na kupewa torati
na pia utukufu na maagano, na pia ni wao walipewa torati,
na ibada ya Mungu na ahadi zake.
ibada ya Mungu na ahadi zake. Kwa hiyo Myahudi ndiye aliyepewa ibada, torati ya Mungu, kwa sababu hakuna mataifa hata mmoja. Manabii wote walikuwa Israeli, akina Musa, akina Isaya, Yeremia, pia mitume walikuwa Wayahudi.
Nikuulize Myahudi, hivi unaposema hivyo Ukristo sio dini?
Ndio, ndio. Ukristo sio dini, sio dini, siutambui.
Sio dini na hauitambui.
Ni kwa sababu dakika zangu zikiisha, Ukristo ulianza hapa Vatican, hapa Rome. Hapa Rome ndio ulianza, na ulianza na mapopu, ukaendelea ukaendelea, lakini Uyahudi ulikuwako kutoka kwa Ibrahimu ukakuja mpaka wakati wa Mwokozi wetu Yeshua. Ukristo umeanza juzi,
Kwa hivyo Myahudi unataka kutuambia hakuna nabii aliyekuwa Mkristo?
hakuna hata mmoja
Manabii wote ni Mayahudi wale.
walikuwa Wayahudi.
Hakuna dini kama Ukristo. Hiyo ni ya kuletwa letwa tu.
Hii ilikuja tu na wanadamu tu.
Hapo ndipo nilikuwa nataka nielewe, ndio najaribu kukusikiza nisikie hii Ukristo, maana Wakristo wako hapa, kumbe hii dini yao ni ya kuletwa tu hivi hivi.
Ilitoka tu hapa Vatican.
Haya, nimekuelewa.
Nisomee andiko la mwisho nikimaliza, sijui dakika zangu zimeisha.
Uko na dakika 2.
Tuendelee. Mimi nikisema mimi ni Mesia, hiyo neno nimetoka kwa Wayahudi. Nisomee katika Isaya 1:2 yake ya kwanza inasemaje? Anzia yake ya pili.
Isaya 2 mstari wa kwanza inasema hivi: mimi ni ua la uadani, ni
Ndio. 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 Isaya 2 yake ya ndio inasemaje?
samahani. Isaya 2:1 inasema hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi
Ndio. Isaya alikuwa mwana wa Amozu, endelea.
katika habari za Yuda na Yerusalemu,
Alikuwa anaongea kuhusu habari ya Yuda na Yerusalemu.
na itakuwa katika siku za mwisho,
Endelea msomaji kwa haraka.
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watautendea makundi makundi.
Ndio. Ndio. Mataifa yote ya dunia.
Watauendea makundi makundi Yerusalemu. Endelea.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Ati watu wa mji mingi, watu wa Roma, watu wa Meka, watu wa Amerika wote wataenda Yerusalemu. Wataenda wakisemaje?
njooni twende juu mlimani kwa Bwana,
Njooni twende mlimani kwa Bwana,
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Wayahudi.
naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Atatufundisha njia zake, Nasi tutakwenda katika mapito yake.
Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana
Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka wapi?
katika Yerusalemu.
Yerusalemu. Basi ukienda Yerusalemu utaenda upande wa kina nani? Juu hapo kuna Wakristo, kuna ndugu yetu Waislamu hapo, kuna wenye hata hajaamini Mungu, utapata nani? Zakaria 8:22 inasemaje?
Hivi Bwana Myahudi, hapa jana mchungaji hapa alisema pia Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe nasikia unasema Mungu wa Wayahudi ndiye wa kweli. Ina maana Wakristo hawajui Mungu?
Hamjui. Endelea.
Zakaria
Zakaria 8:22 inasemaje?
8:22 inasema, naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi
Ndio. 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 Ati watu wa kabila nyingi na watu hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi.
na kuomba fadhili za Bwana.
Watakuja kuomba fadhili za Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
siku hizo watu 10
siku hizo watu 10 wa lugha zote za mataifa
wa lugha zote za mataifa wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
wataushika upinde wa nguo yake aliye Myahudi.
Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi,
Watasemaje? Ndio, tutaenda pamoja na Wayahudi.
kwa maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi.
Barikiwa sana. Tutaenda pamoja na yeye na Myahudi.
Kwa maana tumesikia Mungu yu pamoja nanyi.
Kwa hivyo tunashukuru sana.
Barikiwa sana.
Ina maana Wakristo wakitaka Mungu waende kwa Wayahudi.
Kabila zote za mataifa.
So hata sisi tufuate Wayahudi. Haya, nimekuelewa sana. Muda wako umekamilika. Anasimama Bwana Njoroge kwa dakika 10 aweze kusimamisha dini yake, atueleze nayo ilitoka wapi, maana umeishanganya, umesema imetoka kwa Roma kule Italy, na ukasema dini ya kweli ni ya Mayahudi na manabii wote walikuwa Mayahudi. Sasa kwako Njoroge, hebu tuambie na wewe unasemaje kwa kulingana na maandiko.
Asante. Msomaji, Ayubu 21 mstari wake ni wa 3 hapo.
Naam. Ayubu 21 mstari wa 3 inasema,
21. Inasema vipi?
niacheni nami pia nitanena
Sasa niacheni. Tulia sasa msemaji. Sasa huyu jamaa anaongea dini yake ndiyo dini ya haki.
ya haki.
Sasa hiyo futa msemaji, futa hiyo dini.
Naam. Kabisa.
Ufunuo 2:9 hapo.
Ufunuo 2.
Futa hapo hiyo dini.
Uyahudi hakuna jameni.
Hiyo si dini.
Uyahudi si dini.
Hiyo futa utupe.
Ya 2:9 Inasema, naijua dhiki yako na masikini wako, lakini utajiri.
Inasema vipi? Lakini utajiri
Najua na matukano ya hawa wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
anasema vipi hawa? Aha, lakini sio bali ya nini? Ya Shetani. Kwa hivyo hiyo dini hiyo futa, peleka mbali huko.
Hamna.
Msomaji, sasa mada iko ni dini ya haki ni gani?
Naam. Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa Waislamu wanasema dini ndio ya kweli.
Naam.
Hiyo futa hiyo.
Kabisa.
Msomaji, Korani 8 Korani 8:49, hiyo futa hata hiyo dini ya Waislamu.
Naam. Korani 8
Korani 8, harakisha.
49.
Hiyo futa hiyo Waislamu.
Hiyo pia tuifuta bado. 49 inasema, kumbukeni waliposema wanafiki na wale wenye ugonjwa nyoyoni mwao, yani wasiokuwa na itikadi nzuri katika Uislamu wao.
49 inasema vipi? Sasa kumbukeni Waislamu. Aha. Aha.
Watu hawa Waislamu, watu hawa Waislamu, Waislamu dini yao imewadanganya kabisa.
Wasungu ama Watu hawa si wasungu. Dini yao futa hiyo, potelea mbali hiyo. Sasa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni vipi sasa?
Naam, twende.
Aya, Korani 2:213. Sasa tuingie mada sasa, tuingie mada sasa.
Naam. Korani 2 inasema hivi 200.
Inasema vipi? Hiyo ni mpya, hiyo ni mpya, andika hiyo. Utaisikia hiyo wewe.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa wa dini moja, watu wote.
aliyokuja nayo Nabii Adamu, kisha wakatifiana.
Nabii Adamu,
Basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Basi Mwenyezi Mungu Sasa tulia msomaji.
Naam.
Korani inasema watu wote walikuwa dini gani?
Moja.
Dini moja. Ilikuja na nani?
Nabii Adamu.
Nabii Adamu na Ibrahimu. Kwani Ibrahimu alikuwa wa dini gani?
Twende.
Msomaji, 26:6.
Naam.
Mwanzo hapo.
Mwanzo 26:9.
6:6.
6:6.
26 mstari wake ni wa 6.
Inasema hivi, Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema
5 5 5 hapo.
5, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu
Kwa sababu sasa Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu.
akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Na amri za Mungu na hukumu zake na sheria za Mungu.
Naam.
Kwa hivyo maandiko inasema watu wote walikuwa dini gani?
Moja.
Ibrahimu na Nuhu.
Naam na Adamu.
Aya, msomaji, kimbia haraka haraka Korani 3:52.
Naam.
Tujue sasa dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni ipi?
3
52.
3:52 nasema hivi, lakini Isa
Lakini Isa bin Mariamu
alipoona ukaidi wao umestahidi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
alisema vipi? Ya Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wake wakasema,
Yaani wanafunzi wake wakasema
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
dini ya Mwenyezi Mungu.
Tunamwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ya. Sasa Yesu anasema dini ya Mwenyezi Mungu ni nani watafanya nini? Watamsaidia kuitangaza hii Injili.
Wanafunzi wa Yesu kweli
Wanafunzi wa Yesu. Na tuko hapa Embu kusaidia Mwenyezi kusaidia Mungu.
Mungu. Naam.
Sasa dini ni hivi, Mathayo 16 18 hapo.
Kitabu ni cha Mathayo 16 mstari wake wa 18 inasema hivi,
Wa 18 inasema vipi?
nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mimi nakuambia Petero, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu. Sasa Sasa Yesu akaambia Petro, wewe Petro, mimi ndiye
Wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu. Si Petro, ni Yesu anasema mimi nitajenga kanisa langu.
Naam, mwenyewe langu
Nitajenga kanisa nini?
langu.
Kanisa langu.
Naam.
Na juu
Kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kana ihingo cia kwa ngoma itigeka atia?
Itikame hota.
Itikamĩhota. Koguo yani tunaongea dini ya haki mbele za Mungu.
Kweli.
Msomaji upo?
Naam, nipo kabisa.
Timotheo wa kwanza 3:14.
Timotheo wa kwanza 3:14 inasema hivi, na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu kabisa, lakini
14 na 15 hapo. Huyo ni Paulo mtume wa Mungu. Iko mada imekuja Nikikawia.
nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda
Yani watu kuenenda
katika nyumba ya Mungu
yani katika nyumba ya Mungu.
iliyo kanisa la Mungu aliye hai
Yani kanisa la Mungu aliye hai.
hai, nguzo na msingi wa kweli.
Yesu Na msingi wa kweli. Sasa tunaongea msingi wa kweli, kanisa la Mungu yule ako hai.
Naam kabisa,
Sasa Yesu akaambia Petro, wewe Petro, juu ya hii mwamba nitajenga kanisa na msingi wa kweli.
nitalijenga kanisa langu
Haya msomaji, huko Matendo ya Mitume ya Mitume 20:28 hapo.
kabisa. Naam, nipo kabisa. Matendo 20:28 inasema, jituzeni nafsi zenu na lile kundi lolote nalo ambalo Roho Mtakatifu
Sasa ambao Roho Mtakatifu
amewaweka ninyi mpate kulilisha kanisa lake Mungu, lake Mungu
sasa kanisa la nani? Lake Mungu.
aliyoinua kwa damu yake mwenyewe, kwa damu yake mwenyewe
Kwa damu ya nani? Halo. Kwa damu ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo Yesu anaambia Petro, uchunge nini?
kabisa.
Uchunge kanisa.
Bado mbili,
Kabisa
bado mbili.
Aya, uchunge kanisa.
kabisa.
Sasa msomaji, aya, harakisha.
Naam kabisa.
Wakorintho wa kwanza 10:32.
Wakorintho wa kwanza
32.
10:32 inasema hivi, msiwakoseshe Wayahudi
Msiokoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
wala Wayunani wala kanisa la Mungu kabisa.
Sasa sisi Wakristo tuko kanisa la Mungu.
Naam kabisa.
Msomaji, Matendo ya Mitume 11:26.
Matendo ya Mitume 11:26 inasema hivi.
26. Andika hiyo.
Andike hiyo. 26 inasema, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Inasema akamleta Antiokia Paulo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Watu wengi. Yani waliitwa si
Wakristo kwanza hapo Antiokia, si Wayahudi.
Wayahudi, si Waislamu, wanaitwa Wakristo.
Wayahudi hamna. Wakristo
Dakika zangu naona dakika moja, dakika moja.
zinabaki moja ni naam kabisa.
Haya, msomaji, harakisha. Waibrania 12
Waibrania
12:23 hapo.
12:23 inasema hivi. Hii Biblia kidogo nayo 23 inasema, mkutano mkuu
23 hapo inasema vipi? Sasa mkutano wa Kristo mkuu
na wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni
na wazaliwa wa kwanza, yani walioandikwa wapi?
mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Mbinguni kanisa wa watu wote waliokamilika.
Naam.
Ya maandiko inasema haya, dakika imeisha.
Watu wa kanisa ndio wameandikwa mbinguni.
Tunashukuru sana, muda wenyu umekamilika. Nimesikia leo, nashukuru kwamba kuna Myahudi, nimesikia dini yake ni ya shetani, imepigwa kiboko, imerushwa na huko mbali. Myahudi anaitwa sijui nani, Gitau sijui nani, Myahudi Mkikuyu, Muembu, hatari sana. Mimi na mimi naingia kwa kipindi changu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza Njoroge amerusha mawe police station, ametangulia kusema huyu Uislamu kwanza tuweke kando, sio dini.
Kwa sababu ya Qur'ani 8:49 akasema niandike hiyo. Aitwa Njoroge. Mchele amekula mingi mpaka anaona Uislamu sio dini. Teremka chini.
Qur'ani 8:49.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Kumbukeni aliposema wanafiki.
Sikiliza maneno haya. Haya sio maneno ya Allah, ni maneno Allah anatueleza yaliyosemwa na wanafiki. Kumbukeni waliposema wanafiki,
Na wale wenye ugonjwa nyoyoni mwao,
na wale wenye ugonjwa nyoyoni mwao, yani wale wana maradhi katika nyoyo zao,
yani wasiokuwa na itikadi nzuri katika Uislamu wao,
wasiokuwa na itikadi nzuri katika Uislamu wao. Wale ni watu ambao hawakuwa na itikadi nzuri, walikuwa ni wanafiki. Teremka chini.
Inazidi kusema watu hawa Waislamu, watu hawa Waislamu dini yao imewadanganya, hata wanajishiri leo kukutana na nyinyi.
Ndio. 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 Unaona, hawa wanafiki dini yao imefanya nini?
Imewadanganya,
Imewadanganya kwa unafiki wao, kwa sababu hawana itikadi ya kweli ya nini?
Ya Kiislamu.
Lakini wenye itikadi ya kweli ya Kiislamu, Allah anawaambia nini? Msomaji, 40:40 Qur'ani.
Mwalimu, 40:40 Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Ndio.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi,
waruzukiwe humo bila hisabu.
Sio wale ambao hawana itikadi nzuri, hawa ni Waislamu kamili ndio wanaingia peponi. Sio uwe tu Muislamu munafiki, uzima huwezi pata, bali Muislamu kamili ndiye anapata uzima wa milele. Na hatuzungumzii Waislamu Bwana Njoroge, wala wewe Myahudi, hatuzungumzii Wayahudi hapa, twazungumzia kati ya Uislamu, Ukristo, Judaism ama Uyahudi, ni ipi dini ya kweli? Hatuzungumzii Waislamu, hatuzungumzii Wakristo, hatuzungumzii Wayahudi. Andiko aliyotoa Bwana Njoroge yazungumzia Waislamu wenye itikadi mbaya katika Uislamu wao, haikuzungumzia Uislamu. Sijui kama mnaelewa mada. Mada tunazungumzia dini, hatuzungumzii watu. Tukianza kuzungumzia Wakristo utakuta wamejaza mabaa huku. Unaona, tutakuwa tumepoteza. Sio watu wote walevi, sio Wakristo wote wanauza baa. So hatuzungumzii watu binafsi, twazungumzia dini. Kwa mfano kitu nyepesi tu, 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Ni nini? Ukitaka haki ufuate nini?
Uislamu.
Uislamu. Basi Bwana Njoroge alisahau mada, ikawa mada yake ameenda kuzungumzia kanisa, akatoa kitabu cha Mathayo 16:18 pale Yesu alipomwambia Petro, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. So akasema kwa vile Yesu anasema juu ya Petro, ama hao wanafunzi wa Yesu walikuwa ni katika wajenzi ama washirika wa kanisa, so watakuwa ni dini yao ni dini ya Ukristo. Hebu sikiliza, Yesu alipomwambia Petro, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, Yesu aligeuka akamwambia nini? 23, alisahau shindano itakuja.
16:23 Mathayo.
Ndio.
Akageuka.
Ndio.
Akamwambia Petro, Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Petro, Petro, nani? Kwa hivyo kama itakuwa
Mwita shetani.
Kwa hivyo kanisa ni nyumba ya nani?
Ya shetani.
Ni nyumba ya shetani. Anazidi kung'ang'ana. Sijui anasema kanisa ni nyumba ya Mungu. Ukitaka kujua, kama kwa mfano, ukitaka kujua jumba kuu la Rais Kenyatta inaitwa aje?
State House mwalimu.
State House.
Ndio.
So mahala ambapo anaishi rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ni State Hiki Maluni Ibilisi shetani mwenyewe.
House.
Makao yake makuu ni wapi? 2:12 Ufunuo Yohana. Ananiangalia na huzuni kama nimemfanya Mkristo. Teremka chini.
2:12 Ufunuo Yohana.
Ndio.
Inasema hivi, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aha. Ndio. Haya makanisa unatutajia hapa Bwana Njoroge. Teremka chini.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, ndiyo neno yeye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Na kwa malaika haya wenye makali, ndio hapo kanisani. Kwa hivyo jambo lolote linalohusiana na kanisa, tunajua kiti cha enzi cha shetani kiko wapi.
Hapo ndani
Hiyo ndio itakuwa dini ya kweli. Ina maana mtu ambaye anaenda kanisani ni mshirika wa nani?
wa shetani Goma
Ndio mwimbaji akaimba, shaitani ndũrĩtha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Ina maana sasa anaishi kanisani ni nani?
ni shetani.
Msomaji, wafuate dini 385 Qur'ani, hiyo ndio dini ya kweli.
Mwalimu tatu,
Alafu nimpatie shindano moja Muyahudi. Hakuna dini ya Muyahudi, Judaism ni dini ya motoni. Teremka chini.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake, atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
naye ahera, mtachomeka sana mkifuata dini ambayo sio ya Kiislamu. Msomaji kasema na kakiri vizuri, dini yao ilianza Antiokia na Yesu hakuwa Antiokia, na walioanzisha dini ya Antiokia ni kina Paulo.
Mwalimu
Kwa hivyo tunashukuru kujua kwamba dini yenu haikuanzishwa na manabii, ilianzishwa na kina Paulo. Tukuja mkisimama hapa dakika 10, mtu wapatie nabii mmoja ambaye alikuwa Mkristo kama nyinyi. Msomaji, Myahudi naye 21:43 kitabu cha Mathayo 43 Mathayo.
21 21:43.
Hii inaitwa Operation Fuga makanisa yote. Ati hapa ati kanisa ya huyu inaitwa sijui Christ nini kanisa la Mungu sijui inaitwa nini, na ni Seventh Day. Na ya huyu sasa ni Seventh Day, na wote hawaelewani. Huyu ni Mumesaya, ni Myahudi, huyu naye ni Mkenya Mkristo. Sasa tunaelekea wapi? Kwanza simuelewane, nyote ni Seventh Day na hamuelewani. Teremka chini.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo Mungu Yesu anasema
ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu
nao watapewa taifa lingine kuzaa matunda yake
lenye. Kwa hivyo ufalme wa Mungu umetolewa kwa kina nani?
kwa Waisraeli.
Ukapewa taifa lingine lipi? 21:13 Isaya. Ninyi hamuna ufalme tena, Wayahudi jikoni.
Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mtu Arabuni mtalala.
Ufunuo juu ya Arabuni. Ndio sasa ufunuo unaelekea kule Waarabuni, unapelekea Waarabu kwa sababu nyinyi Wayahudi mumeshindwa. Msomaji, naomba nikomee hapo kwa dakika zangu, nampisha Myahudi kwa dakika zake bado mbili.
Mwalimu
Msomaji, ile dini ambayo ni dini ya manabii, simple as drinking a glass of water, 42:13 walete kama hii
Mwalimu 42
13 Qur'ani, ukifa Mkristo jikoni.
42:13.
Tuoneshe andiko moja Ukristo dini. Usikuje kutueleza mambo ya Wakristo. Wakristo watu ama Waislamu. Najua kuna mwingine atasema hawa Waislamu Waislamu wachana nao, tuletee Uislamu. Sisi hatuzungumzii Wakristo, tunataka Ukristo. Mmetoa wapi?
Teremka chini.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Ndio sheria ambayo tumepewa sisi Waislamu ni sheria ile ile aliyohusiwa Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe,
na ndio kafunuliwa Nabii Muhammadi,
na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini msifarikane kwayo kwa ajili ya dini
na ndio kahusiwa Ibrahimu, Musa, Isa hapa Bwana Yesu, wala kwa hivyo manabii wote walihusiwa sheria ya dini ambayo ni dini ya haki, ambayo ni dini ya Uislamu.
moja
Muje mlete dini, nabii mmoja ambaye alifuata Ukristo ama nabii mmoja alikuwa Judaism, leo ni batizwe Myahudi. Unarudi hapa dakika 10 uje utuambie hii dini yako ya Myahudi Muhebu umetoa wapi? Hapa nafasi yako, Myahudi Muhebu. Hatari sana. Na uchunge hapa, kunaweza kuwa na askari wale wanapelekaga watu kwao, uje ukasafirishwa ukarudishwa Uyahudi.
Asante. Asante. Mwalimu, nisomee katika kitabu cha Warumi 11:25 inasemaje?
Warumi 11 20 na ngapi?
Ndio. 25.
Inasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii,
Ndio. Ndio. Ndugu zangu, sipendi msijue siri hii,
ili msijione kuwa wenye akili,
ili msijione kuwa mna akili.
ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli
Kwa sehemu hukumu umepata Waisraeli
mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Endelea.
Hivyo Israeli wote wataokoka
Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa.
kama ilivyoandikwa.
Simamia hapo. Biblia inasema ya kwamba watu walio mataifa, kuna Wayahudi wajaamini, wenye wajaamini. Biblia inasema ya kwamba roho zao zimefanywa kuwa gumu ili mataifa waweze kuingia, na ndiyo Biblia ikasema hapo. Kwa hivyo basi, kama wamefanywa basi kuwa roho zao zikuwe gumu ili mataifa waokoke, kwa hivyo Waisraeli wote wataokoka. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 aya yake ya 22 inasemaje?
Naam. Yohana 4:22 na 4:22 nasema hivi:
Ndio. Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Huyo ni mwokozi wetu Yesu alisema hivyo. Walimu, tuendelee kusoma.
Naam. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo.
Ndio. Saa inakuja, simamia hapo. Nisomee katika kitabu cha Danieli 9 aya yake 27 inasema,
Alafu Myahudi umetuchangaza.
ndio.
Saa hii umetaja mwokozi wenu ni Yesu.
Yashua.
Yashua sio Yesu. Yesu sio wenu. Haya, endelea.
Jina la Mwokozi, kama ni hapo mnataka niingie, nisomee katika kitabu cha Mithali 30 yake ya 4 inasemaje?
Mithali.
Ndio. Kwa haraka.
Na Mithali ngapi?
30 yake ya 4 inasemaje?
34 inasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ndio. Ni nani huyo basi? Endelea.
Ni nani aliyemkamata upepo kwa makonzi yake?
Ni nani huyo?
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Ni nani huyo aliyefunga maji kwa ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ni nani huyo basi?
Jina lake ni nani?
Jina lake ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe?
Basi jina la mwanawe ni nani?
Kama wajua.
Kama wajua. Wacha tuone basi jina la mwenye aliumba nchi ni nani? Nisomee katika Zaburi 64 aya ya 4 inasemaje? 68, sorry. 68 aya ya 4 inasema,
68:4.
ndio.
Mwibieni Mungu, lisifuni jina lake.
Mwibieni Mungu, lisifuni jina lake.
Endelea.
Mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Mtengenezeni njia ya barabara Ndio.
Jina lake ni Yahu.
Jina lake ni Yahu, jina la mwenye aliumba mbingu na nchi. Basi mwana wake ni nani? Jina lake nisomea katika Isaia 14 aya ya 7 inasemaje? Nikimaliza kwa hiyo jina ili uelewe.
Isaya 14:7.
Ndio.
Dunia yote inastarehe na kutulia.
14 aya ya 7.
Naam, ndio hiyo.
Isaya. Endelea.
Dunia yote inastarehe na kutulia.
Ndio. Soma 7 aya ya 14 inasemaje?
Isaya 14:7.
Soma 7:14.
Oh, 7:14.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume,
naye atamwita jina lake Imanueli.
nani? Imanueli ni kusemaje? Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ni jina la Baba akiwa pamoja nasi. Mwalimu, jina la Baba tumeona ni gani?
Naam.
Jina inaitwa Yahu.
Yahu.
Hiyo ndilo jina la Baba.
Kweli.
Nisome katika Yohana 4, Yohana 5:43 inasemaje?
Yohana 5:43 inasema hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Alikuja kwa hilo jina la Baba Yahu,
wala ninyi hamnipokei.
Hampokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina la Yesu, mtampokea huyo.
mtampokea huyo.
Endelea kusoma mwalimu basi. Ni kwa sababu jina la Baba ni Ya, na Mwokozi amekuja kwa jina lake. Shua ni kusema Mungu Mwokozi. Mesia ni kusema anointed one ama wewe mwagiliwa mafuta. Nisome katika Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8 inasema hivi.
8:8 inasemaje? Ndio.
Nipate kabisa.
Ndio.
8:8 inasema, mwasemaje?
Ndio. Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana.
Tuna akili Kwa sababu tuna torati ya Bwana. Sisi Wayahudi tuna torati ya Bwana.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndio. Ndio.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Ndio. Ndio. Kalamu ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Hivi Myahudi niulize, unataka kutuambia hiyo Biblia unasoma iko na kalamu ya uongo?
Ndio. Kuna mambo yaliongezewa na Wakristo.
Kwa hivyo ile Biblia imeharibiwa na Wakristo.
Kuna mambo si yote, kuna mambo yenye yameharibiwa kama hilo jina sasa naongea la Yesu.
Oh, kwa hivyo Wakristo wameongeza majina kama Yesu pale.
Unajua lugha ya kwanza ilikuwa Kiyahudi kuandika Biblia. Ya pili ilikuwa Kiyunani.
Ndio. Ndio.
Wakiandika Kiyunani ndio hapo waliandika Yesu.
Ndio.
Na Yesu na Kiyunani inamaanisha nguruwe ama nchi. Hata pig.
Kwa hivyo Yesu ni nguruwe.
Inamaanisha hivyo. Nisomee katika
Pastor atatuambia hiyo maneno kama anakubaliana nayo, anakuja nyuma yako. Kumbe Biblia iko na kalamu ya uongo.
endelea.
Mimi sikujua Wayahudi Wakristo waliharibu Biblia. Kumbe wameharibu.
Wacha usikie. Wacha usikie.
Haya, nasikiza.
Matendo ya Mitume 26 aya yake ya 14 uone uongo uko hapo. Wakristo vile walishaji mambo.
Matendo ya Mitume ngapi?
26 aya yake ya 14 inasema
26:14.
ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Tukaanguka nchi sote.
Ndio.
Nikasikia sauti ikisema.
Huyo ni Paulo anasema wakati alikuwa anaenda kuwa mitume wa Mungu. Ati akasema alijisikia sauti wakaanguka wote.
Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania.
Ilisema kwa lugha ya Kiebrania. Ikasemaje?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, Sauli, Imesema kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Endelea.
Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo.
Endelea.
Nami nikasema, wewe unani Bwana?
Ndio. Paulo ameuliza, wewe unani Bwana?
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu.
Ndio. Unasikia? Ati ameongea kwa lugha ya Kiebrania. Kwa lugha ya Kiebrania Mwokozi mwenyewe ameongea kwa lugha ya Kiebrania akiongelea Paulo. Paulo akamuuliza wewe ni nani? Ati hapo Biblia imesema yeye ni Yesu.
Yeye ni Yesu.
Yesu ni lugha gani? Ni Kiebrania ama ni Kiswahili?
Yesu ni Kiswahili.
Ukisema kwa Kiingereza inasema Jesus. Ukisema kwa Kikuyu inasema Yesu.
Kwa hivyo Kiebrania alisema nini?
Hapo kuna hela.
Kwa Kiebrania ni Yeshua.
Kwa hivyo hii Yesu hakuna.
Kuna Ameharibu kabisa.
Wakristo wameharibu.
Angalia hilo jina tuone basi. Nisomee katika Wafilipi 2 yake ya 9 inasema.
Wafilipi
2 yake ya 9, msomaji kwa haraka.
Naam, ndo nafanya hivyo. 2:9.
Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Ndio. Ndio.
Akimkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Ndio. Ati jina lipitalo kila jina.
Kila jina.
Jina la Yesu tunaona.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ndio. Hapo sasa walikuwa wanaona Yeshua, wanasheji wanaandika Yesu. Kila jina la Yesu lipigwe kwa sababu Yesu jina la Yesu ziko wengi sana. Kuna Jesus Navas, kuna Jezebel katika Biblia wengi sana.
Dakika moja.
Lakini jina la Mwokozi alipewa limepita kila jina lolote. Msomaji, jina najua ameelewa.
Naam.
Endelea katika kitabu hiyo dakika moja. Nisomee katika Danieli 12 aya ya 11 inasema.
Danieli 12 aya yake ya 11 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Nifike 12:1.
Ndio. Ndio.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima
Ndio. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa daima itaondolewa.
itaondolewa, na hiyo chukizo la uharibifu.
Kwanza simamia hapo. Nilikuwa nataka kuongelea kuhusu hiyo sasa. Huko Yerusalemu 70 AD, Mrumi alikuja hapo akaipiga 70 AD. Ikakuja 632. Ndio Muhammad alikujanga, alizaliwa kutoka 570. Ukifika 570, ukifika 627 akaraibu huko Jerusalem. Hapo ndio inasema, hebu rudia aya yake ya mwisho inasemaje?
Muda wako mbaya.
Soma hiyo ya mwisho tu nimalize.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa,
Mahali Wayahudi walikuwa wanaabudu, anaambiwa ati kwa sababu nini? Endelea.
sadaka ya kuteketezwa itaondolewa,
Sadaka ya kuteketezwa itaondolewa,
na hiyo chukizo la uharibifu litasimamishwa,
ndipo chukizo la uharibifu litasimamishwa.
itapata siku 1290.
Ndio hapo ndio tunaona ya kwamba 632 hapo ndio mosque ilitengenezwa, na Danieli anaita chukizo la uharibifu.
Uharibifu.
Nitasimamia hapo, nisema mbarikiwe.
Haya, tunashukuru pia umeongeza maneno yako. Wakati huu nampisha mchungaji wa kanisa ya SDA Mwea Guruvani, anaitwa Pastor Ndui, kwa dakika 10 aweze kusimamisha dini ya kweli. Myahudi amekana, amepiga kabisa, amesema kwanza Biblia ile sio kweli, maneno yako pale, kwanza Yesu hakuna Yesu, anaitwa Yaswa. Amezungumza mengi, Wakristo hawana uzima. So kazi kwako mchungaji wa kanisa ya SDA.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo hapa ni mafunzo, ila ninapoona uwanjani ni kwamba kuna watu wamechanganyikiwa kweli. Mada ya leo kwanza si dini ya Uyahudi, sijui nini. Kama vile Mbogo amesema si kuzungumzia watu, lakini dini haswa, mada haswa ilikuwa ni dini ya manabii wote ni ipi? Ni Ukristo, ni Uyahudi ama ni Uislamu?
Kweli.
Ndio? Kwa hivyo tunachunguza manabii wote walikuwa wa dini gani, lakini kwa sababu wamekoroga mambo na wametia uchafu na viraka.
Kweli.
Msomaji, kitabu cha Ayubu 11:2 nasemaje?
Naam. Ayubu 11:2
Maana hapa ni maombolezo. Inasemaje?
yasema hivi: je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Naam. Huu wingi wa maneno, huu wingi wa maneno usijibiwe.
Na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa ana haki?
Kama Myahudi atahesabiwa ana haki kwa sababu ya maneno mengi.
Ala hasha.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 2.
Matendo ya Mitume 26
Soma mstari wa 3 moja.
3 inasema hivi: hasa Kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi.
Naam. Wayahudi.
Kwa sababu hiyo, na kuomba unisikilize kwa uvumilivu.
Kwa sababu hiyo Asante. Myahudi nisikilize tu kwa uvumilivu. Kwanza Myahudi amejichanganya sana, naanza na yeye. Yeye anakuja kulalamika Biblia ni makosa, sijui imetiwa hitilafu, ati wako na Torati. Sasa jamani, niulize Torati yako iko wapi? Mbona ukuja nayo?
Angekuja nayo hapa.
Vipi uendelee kusoma kitabu kimeharibiwa, unadai kimeharibiwa na bado Na anakitegemea.
Na bado anakitumia.
Hata ukienda kwa hiyo sinagogi zao za shetani bado anakisoma hiyo hiyo imeharibiwa.
Hawana chao.
Wanadai wako na Torati ambayo iko Israeli. Sasa jamani, usikipinge kitu ambacho uko nacho tayari.
Na wanakitumia.
Hii hata ni kujipiga, ni maomboleo. Unajua kutetea dini ya Uyahudi ni kama kutetea maiti kwamba iko hai. Kwa sababu gani?
Kweli.
Kwa sababu Yesu mwenyewe anatuambiaje kuhusu Uyahudi? Kitabu cha Yohana 8 anapoongea na Wayahudi hawa, Yesu mwenyewe anasemaje? Yohana 8:44.
Yohana 8:44 anasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Sikiliza maneno ya Yesu. Ninyi Wayahudi nani? Kweli. Asante. Yesu anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sasa utakataa mambo maneno ya Yesu, waambie ni wa Mungu hao.
Kabisa. Kweli.
Ndio ndiposa ukakuta wako na sinagogi za shetani katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 9. Rudia aya.
Inasema hivi:
Yesu anaposema Wayahudi ni wa shetani, sasa sinagogi zao zitakuwa ni za nani? Endelea.
naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini u tajiri.
Na.
Najua matukano ya hawa wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio kama huyo, bali ni sinagogi la Shetani.
Nao sio la shetani. Wanasema ni Wayahudi wala si.
Si Myahudi mwebu.
Sasa Mmeru huyu anasema ni Myahudi, jina lake sijui ni Gitau, tutamsaidiaje?
Atupe jina la Kiyahudi
Aya. Kuna aya ilitangulia hapa na Njoroge katika Qur'ani 2 Suratul Bakara 213 ambayo inasema hivi: watu wote walikuwa wa dini moja aliyokuja nao Nabii Adamu, kisha wakahitilafiana kwayo. Dini ambayo ilikuja na Adamu na manabii wa mwanzo ndio tunayetafuta.
kabisa
Uyahudi umekuja juzi kwa sababu Adamu hakuwa Myahudi, Nuhu hakuwa Myahudi, hata Uyahudi umekuja baada ya Ibrahimu. Sasa unapotuambia Uyahudi ndio dini ya kweli ya Mungu ilikuja na Adamu, potelea mbali, hujielewi.
kabisa.
Dini ambayo ilianzishwa pale Edeni, ilianzishwa na kabla ya ulimwengu hata kuweko, ni gani? Dini ambayo ilishikwa na manabii wote ni gani? Somaji kitabu cha soma kwanza Petero wa kwanza 1:10.
Naam. Petro wa kwanza 1:10
Manabii wote tangu Adamu walikuwa dini gani? Maanake Uyahudi umekuja juzi, Uislamu nao umekuja jana haswa.
inasema hivi: katika habari ya wokovu
Katika habari ya wokovu, maana soma vizuri.
huwa manabii samahani, katika
Katika habari ya wokovu
habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi
manabii walitafuta tafuta na wakachunguza chunguza, kweli wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Msomaji, manabii waliongozwa na Roho wa Muhammad ama Roho wa Yashua ama Roho wa nani?
Naam, wa Yashua.
Rudia haya.
Wakatafuta wa namna gani ulio samahani, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ulioonywa Roho wa Kristo aliye. Asante, tulia. Wanaokuwa na Roho wa Kristo, wanaongozwa na Roho wa Kristo, msomaji, watakuwa ni Wakristo ama watakuwa ni Waislamu au watakuwa ni Wayahudi?
Naam, watakuwa wa Kristo
Sasa hii ni kitu iko wazi, haihitaji porojo za wanadamu.
kabisa.
Je, ni kweli kwamba manabii wote hata wakati wa Musa waliongozwa na Kristo? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza anza hapo.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza inasema hivi:
Ndio maana usidanganywe na watu na porojo zao. Naam.
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wewe wa Musa
Wote walikuwa chini ya wingu. Kweli. Wote wakabatizwa wawe wa Musa.
katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho,
Naam. Sasa sikiliza hapa, wote manabii wote walikula chakula kile kile cha roho.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Walikunywa kinywaji kile kile cha roho.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
Waliunywa mwamba wa roho uliowafuata.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Pale hakuna Muhammad, pale hakuna Yashua sijui nani, pale hakuna Yahu.
Hamna Yashua, hamna,
Kuna majina mengine hapa anasikia.
hamna
Alafu unaambiwa ndio majina original. Kwani ni kumaanisha kwamba Myahudi akiita Yesu, akiita Mungu Yahu, ndio amekuwa ndio kabila la Mungu. Sijui kama Mungu ni Myahudi,
yao hiyo
hiyo ni shida. Na kwa sababu tumeona tu Wayahudi wamekuja kupotosha maandiko juzi juzi tu na kuringa na hiyo Uyahudi wao kwamba ndio watu wa Mungu.
kabisa.
Ndiposa Yesu anawageukia anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Kabisa
Alafu katika Mathayo 21 mstari wa 43 wanaambiwa ufalme wa Mungu umeondolewa kwenu.
kabisa.
Urudie hiyo aya.
21,
Ndio wasirudi hapa kuringa na huo Uyahudi.
Mathayo 21 ngapi?
43.
21:43 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Inasemaje? Kwa sababu hiyo nawaambia Wayahudi,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
tulia. Kama umeondolewa kwa Wayahudi, sasa ningeomba Myahudi akija hapa atupatie andiko ambalo limesema ufalme wa Mungu umerudishwa tena kwenu.
utarudishwa kwao tena.
Umerudishwa. Maana huyu sasa anaongea leo anadai wako na ufalme na uliondolewa kitambo.
Kitambo kabisa, kitambo
Na Yesu mwenyewe anayemuita Yeshua aliuondoa Uyahudi.
aliondoa ufalme hawana.
Sasa
Moja dakika
62:3 kitabu cha Qur'ani. Unajua nataka nikusamehe, sikusamehe. Wayahudi
62:3.
hawa Waislamu nao walikuja juu. Dini ya Uislamu imekuja lini?
62:3 inasema,
Ndio dini ya manabii.
na amemleta na kwa wengine miongoni mwao
Sikiliza, amewaleta wengine miongoni wao, wameleta na wengine miongoni mwao.
walio bado kuungana nasi, nao ndio sisi
Naam. Ndio sisi akina nani?
Waislamu tuliokuja
Walikuja lini?
nyuma
Nyuma ni jana.
kabisa.
Kwani waliokuja kitambo walikuwa ni akina nani? Kitabu cha 62 hiyo hiyo Qurani. Dakika moja.
sekundi 10.
Sekunde 10 na kuachia hizo.
Hapa mjue kuna kazi, kwa vile kuna Myahudi hapa, wakati wa maswali na waweka pale kukuru kakala, hiyo ndio itakuwa safi sana. Wakati wa maswali ni pale mwisho, kieleweke. Na mtaka Njoroge na Myahudi watakaa pale na mchungaji. Leo lazima kieleweke, maana sasa tukigawa muda hivi hautatosha, hakitaeleweka. Lakini tukienda kama lipato, huyu anaongea hivi, huyu anaongea yake, huyu anaongea yake, itaeleweka. Myahudi pole sana, sikukufanya kuwa Myahudi. Na wewe ni Mumeru. Msomaji akome kujiita Myahudi.
Mwalimu,
7:12 Yoshua ndio naingia mimi.
7:12 Yoshua
Usisimame tena mbele ya Waislamu kasema wewe ni Myahudi.
inasema hivi, 7:12 Yoshua,
Ndio Yoshua,
Inasema ndiposa wana wa Israeli
Ndio. Ndiposa wana wa Israeli
hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
hawawezi kusimama mbele za adui zao.
wakawapa visogo adui zao, kwa
Kwa nini? Hawa Mayahudi
sababu wamelaaniwa.
Ako na laana huyu kijana. Msomaji anacheka pasta, nafikiria nitamwacha.
Mwalimu,
Wakristo vipi? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Wamefanya nini? Wamepotea na nyinyi. Ikiwa wamepotea watapata uzima ama wataenda motoni? 7:21 kitabu cha Mathayo.
7:21
Wewe unacheka ukiona ndugu yako ananyolewa, tayarisha na wewe unakuja kunyolewa. Teremka chini.
inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Inasema nini? Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi Bwana Bwana,
Wataniambia siku ile, hatukufanya unabii kwa jina lako,
in the name of Jesus, pepo toka. Hallelujah. Teremka chini.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndio. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, wenye maradhi mbalimbali wanapata uponyo katika jina tukufu la Yesu. Amen. Mulifanya hayo yote. Teremka chini.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Nyinyi wakati wanafukuzwa watu wa dini ya kweli watakuwa wapi? 43:67 Qur'ani.
43.
Yesu anasema hawajui. Mchungaji, waacha hizo sarakasi, unaponya viwete na viwete zimejaa hapa town. Hebu alafu mimi unaishagazaga wakati mnatibu mnaponya, mnakuja stadium pale. Hivi wagonjwa wanakuwa stadium. Siuende Embu level 5. Nenda General Hospital. Uingie useme wagonjwa wa ward 1. In the name of Jesus out. Tajua kweli mwafanya miujiza. Lakini hii ya stadium ni labda wachezaji wa mpira, lakini sio wagonjwa, hawakaangi stadium. Taifa chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Marafiki siku hiyo
Marafiki siku ya kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi.
na sasa wanajuta.
Ila
Ila wale marafiki waliokuwa cha Mungu, enyi waja wangu mlio wazuri,
ndio enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku ya kiyama,
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili,
sio wanafiki wale ambao walikuwa wakitoa Njoroge hapa, wanafiki hao. Hawa walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini,
Ingieni bustanini, peponi, yani paradiso, mtafanya nini?
peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Faida ya kufuata Uislamu. Leo Mkristo mmoja ingie peponi. Haki ya Mungu, nikaingia huko jana, nione Pastor Ndui huko, nitajua siko jana, itabidi nihame. Nitamuuliza Mungu, kwani umenipeleka wapi? Wewe unapiga hesabu, nimeingia jana nikute Ndui huko, ama nikute Myahudi, nitakuwa nimepotea njia.
Itakuwa mtihani kabisa mwalimu.
Haiwezekani hatoingia peponi ile aliye Muislamu, na Uislamu ndio dini ya kweli. 626 Qur'ani.
626 Qur'ani.
Jamani, nilisubiri andiko lije Ukristo dini ya Mungu, ije andiko Mesaya dini ya Mungu, sijaona. Soma andiko.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, iko straight, hakuna kobokobo. Sasa niambie, leo nikitaka kuenda kanisani nitaenda gani? Huyu ni SDA Messiah, huyu ni SDA Mkristo. Sasa gani ya kweli?
Kwa hizi zenyu mbili. Mchungaji, tufuate wapi? Twende kwa Mesaya, tuje kwenu. Yesu alikuwa Mesaya, alikuwa Mkristo. Msomaji, Mwenyezi Mungu anasema nini?
Mwalimu,
3:68 Qur'ani.
3:68 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mimi kanisani siwezi rudi huko, tulikuwa tunacheza ndombolo za Yesu huko. Naruka ruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele, nalingalinga sababu nime. Unalinga wewe, ati unalinga umeokoka na bado uko duniani, dunia hii asiyekui. Mshindwe katika jina langu. Tunaomba chini.
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu
Watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu
ni wale waliomfuata yeye katika zama zake,
ni wale waliomfuata Nabii Ibrahimu katika zama zake
na mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Muhammad. Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye amemkurubia zaidi Nabii Ibrahimu. Tunaomba chini.
na waliomwamini mtume huyu yani Muhammad
Na wanaomwamini Muhammad
na Mwenyezi Mungu,
ndio wamemkurubia zaidi Nabii Ibrahimu.
na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
3:67 hiyo hiyo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, alikuwa Muislamu. Msomaji, Qurani 4:125.
Mwalimu, Qur'ani 4:125.
Kwa hivyo nyinyi kwanza hamuna nabii. Baba wa imani ambaye ni Ibrahimu hakuwa Myahudi, huyu Myahudi wala Mkristo. Alikuwa dini gani? Twende.
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule
Na ni nani aliye bora kwa dini kuliko yule
ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema?
naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli.
Ya nani? Kuwa nani? Kweli kweli, sio munafiki. Ukifuata Ibrahimu unakuwa Muislamu original.
Na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake.
Ndio. Kuwa ni nani? Ambaye alikuwa Muislamu original. Leo mtuletee mtume mmoja alikuwa Mkristo ama Myahudi. Na kama ni Muisraeli, alikuwa Muisraeli mmoja, lakini sio dini. Kabila yake ni Bwana Yakobo. Aliko kutoka Padan Aram, Mungu alimbariki akamwambia, jina lako hutaitwa Yakobo tena, bali jina lako litakuwa Israeli. Na nasikitika kwa sababu Biblia pale iliongea porojo, ikasema kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda, utamshinda Mungu. Hizo ndizo porojo ambayo Myahudi anasema mmejaza kwa Biblia, mmeharibu Biblia nyinyi wa Kristo. Yesu aliongea Kiyahudi akauliza jina Yesu ni kia Kiebrania ama ni jina ya Kiswahili? Hiyo pasta hakujibu, maana sauti inasemekana ilikuja kwa lugha ya Kiebrania. Paulo mwenyewe aliitwa kwa Kiebrania Sauli, but ilipofika wewe u nani basi, anasema mimi ni Yesu. Kumbe katika Kiebrania hakuna jina Yesu. Sijui Yesu mlitoa wapi. Twendeni kule sasa, kukurukakala sasa. Karibu kwenda na kiti tu pale, Myahudi. Enda na kiti yako pale, maiki utatumia pale. Sasa ni pato hii ya kukurukakala. Karibu na kiti yako pale. Karibia msomaji pale. Kazi ipo. Sikuwafanya Wayahudi na Wakristo mimi. Na mkifa hivyo mnaenda motoni na siwafichi, wallahi mtapigwa. Bila kufuata Uislamu una amani katika hii dunia. Tuanze na Myahudi. Myahudi ujambo?
Sijambo.
Unajua mimi ulisema unaitwa Gitau hasa.
Gitahi.
Gitahi. Lakini wewe ni Myahudi, Mesaya.
Mimi ni Myahudi wa kiroho.
Wewe ni Myahudi wa kiroho.
Ndio.
Na kwa nini usikuwe Mkristo?
Ni kwa sababu maandiko inaniambia nishike upinde wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
Kwa hivyo haufai kufuata Mkristo?
Hapana.
Na unaona Wakristo kama watapata uzima?
Hapana, hawezi.
Hebu mpatie Njoro. Njoro, wewe na wewe ni Myahudi ama Mkristo?
Halo. Mimi ni Mkristo.
Hivi wewe unaweza kufuata Uyahudi?
Hapana.
Na Wayahudi watapata uzima?
Hawatapata uzima.
Una sababu?
Niko na sababu.
Mpe sababu.
Haya, sababu moja. Wagalatia 1:13.
Wagalatia 1 Sawa, kazi ipo.
Isomwe.
Hapo hiyo ndio tutaeleweka sasa.
Wagalatia 1:13
Ukiwaweka pale kinaeleweka.
inasema hivi: Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu.
Ndio. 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 Haya. Mimi nimesikia kitu hapo, lakini ningependa ueleze vizuri.
Haya, maandiko inasema Paulo alikuwa dini ya Kiyahudi.
Ndio. Ndio.
Aliudhi kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kwa hivyo dini ya Kiyahudi motoni sasa.
ni ya kuudhi Aya, patia Myahudi. Myahudi unakubaliana na huyu Mkristo?
Hapana.
Kwa nini?
Wakati Paulo alikuwa anafanya hiyo kazi, hakuwa ameamini.
Ndio.
Sasa
Na amesema kwanza mwanzo wakati anafanya kazi hiyo ya kuudhi kanisa, alikuwa ni katika dini ya Kiyahudi, sawa?
ndio ndio Alikuwa katika dini ya Kiyahudi.
Alipoamini alifuata dini gani?
Wakati alipoamini akiwa Myahudi wa kimwili alikuwa anafuata sheria za Kiyahudi.
Ndio.
Na hiyo wakati katika sheria walikuwa wanapigana na hili kanisa la Mwokozi.
ndio Kanisa lipi hilo?
Walikuwa wanapiga, hakuwa anaamini hili kanisa la Mwokozi.
Ndio.
Ndio hapa tumesoma katika Matendo ya Mitume 26 yake 14 tumeona akiitwa hapo Paulo.
Ndio. Nani?
Akaambiwa, Paulo, bwana ananiudhi.
Wakati alipoitwa, maana nimesikia kwa mujibu wa huyu Mkristo, Paulo alikuwa dini ya Kiyahudi mwanzo kabisa, na wakati akiwa dini ya Kiyahudi alikuwa anaudhi kanisa.
Ndio.
Sasa wakati alipoitwa alifuata dini ipi? Hapo ndipo tupo. Mchungaji anasikia raha, nitamkamata hata yule.
Ndio.
Na raha iko hapo.
Nisemaye katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Si Matendo, Warumi 9. Anzia yake ya kwanza inasemaje?
Ndio. Jamani, kweli Waislamu, huu ndio Uyahudi, huu ndio Ukristo, umefika wote.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Ndio. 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 Safi.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishiwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli.
Ndio. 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 Mpe mic.
Wayahudi kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Soma yake ya 5 inasema,
Lakini nimesikia sasa wewe umekuwa wewe, sijajua wewe ni Myahudi katika jinsi gani.
Mimi katika kimwili, mimi ni Mkikuyu katika kimwili.
Aya. Wewe Mgikuyu?
Mimi ni Mkikuyu katika kimwili.
Kiroho.
Kiroho mimi ni Mesia. Mesia ni Jewish.
Yaani kiroho wewe ni Myahudi, kimwili wewe ni Mkikuyu.
Ndio. Ndio.
Unajua umefanya nifikirie vipi?
Ndio.
Hosea 9:7.
Hosea 9:7 inasema hivi:
9:7. Ukisikia mtu anakuja hivyo, anajaribu akili. Anafanya nifikirie vibaya. Kimwili ni Myahudi, kiroho kimwili ni Mkikuyu, Mgikuyu nyumba ya Mumbi. Lakini kiroho ni Myahudi, anafanya nifikirie vibaya.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Ndio. Ndio.
Israeli atajua hayo, Huyo nabii ni mpumbavu.
Ndio.
Huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ndio. Kumbe nimefikiria kwamba wewe uko na nini? Maana hiyo eleweki. Utakuwaje kimwili Mkikuyu kiroho Myahudi? Utakuwa msomaji, tumemaliza huko. Kalas. Takbir. Anashika maiki hivi ananiangalia na huzuni kama ni mimi nilipeleka kwa dini ya Mesaya. Patia Mkristo huko. Bwana Njoroge.
Naam.
Hivi na wewe umesema wewe Mkristo?
Mimi ni Mkristo kamili.
Wapi ulitoa andiko ama wapi umetoa uwe Mkristo?
Aya, msomaji.
Ndio.
Galatia 3:29.
Ndio.
Wagalatia 3.
Wote wa nini Ibrahimu. Ndio sawa.
Wagalatia 3:29.
Njoroge na yeye ndio huyo na Wagalatia.
Namuona
Amebeba Wagalatia kweli kweli. Isiwe tutasoma moja moja.
Naona nchi ya Hamisi amefurahi kweli.
Ndivyo hivyo.
Cheka tu.
Aha.
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Aha. Ndio. Mpe mic. Nimekuuliza Njoroge, Ukristo ulitoa wapi?
Uliza. Nani?
Wewe.
Mimi. Ukristo nimetoa wapi? Aya, msomaji. Yohana 14 mstari wa 6.
Hiyo ilikuwa haina jawabu, sasa ndio anatafuta jawabu. Ukinipa andiko moja Ukristo ndani ya Biblia hii, mimi Njoroge nabatizwa hapa hapa. Na ukilemewa pasta akuje hapo, mtapanga laini, mulitolee Ukristo. Kwa nini mmekuwa Wakristo? Ukristo umetoa wapi? Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia
ya mimi. Patie Njoro. Njoro.
Sasa maandiko inasema lazima tupitie nani?
Ndio. Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu ili tufike wapi?
Ndio. Kwa Mungu.
Hata wewe hata tulia mwalimu, tulia mwalimu.
Bwana Njoro. Bwana Njoro. Nisikuitishe maembe ukanipatia nyanya.
Hata wewe Muislamu.
Nimekuuliza andiko kama Yesu ni njia ama andiko, njia ni ipi? Nimekuitisha andiko. Wapi andiko Ukristo ni dini, ama ulitoa wapi Ukristo? Ukasotoa 14:6. Andiko haikusema Yesu dini yake ni Ukristo ama Yesu ni Ukristo. Imesema Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake. Na ukisema hata mimi Muislamu utakuwa umeanguka mtihani, kwa sababu mimi Muislamu sifuati Yesu, namfuata Muhammad.
Kwani?
Mpe huyo maiki.
Aya, msomaji.
Mpe maiki kwanza. 43:61.
43:61.
Mimi sifuati Yesu. Yesu namwamini lakini simfuati. Waislamu wote wanafaa kuamini Yesu, wanafaa kuamini Musa, wanafaa kuamini Daudi, lakini kufuata wafuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye mtume wa kufuatwa.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ama Bwana Yesu,
ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia,
Yesu ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
msikifanyie shaka na nifuateni.
Mpe andiko nasema Yesu ni dalili ya kiyama kuwa kinaanza kufanya nini? Kukaribia. Sawa, tusikifanyie shaka.
Ukaribia.
Sawa, na tufuate nani?
Sawa.
Rudia hapo Yesu, rudia andiko.
Yesu.
Kiswahili ya Kurubani inaleta shida.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia,
ni alama ya kiyama kuwa, angalia pishi hii. Kwa kweli anayezungumza hapa ni Muhammad, anasema kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
msikifanyie shaka
Msifanyie shaka hicho kiyama.
na nifuateni.
Hakusema mfuateni, akisema mfuateni ingekuwa ni tumfuate Yesu.
Lakini alisema nifuateni, yani Muhammadi.
Hiyo ndiyo njia Iliyonyooka.
Iliyofanya nini? Mpe. Sikufanya Mkristo mimi.
Aha.
Andiko nasema tumfuate Muhammadi. Muhammadi ndiye njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Sasa wewe Ukristo ulitoa wapi?
Ukristo nilitoa, msomaji. Korani 2:135.
Haya.
Qurani 2
Leo ukitupatia Ukristo maana ulitoa, leo tunabatizwa hapa.
135.
Alisema hii mada moto, leo ndio utaona si moto kweli. Kwanza wacha wewe hata pasta wako mkuu hapa waje watoe andiko moja linataja Ukristo dini katika Biblia. Ule msikiti uko pale, tunabadilisha tunaweka msalaba kubwa, na mimi nabeba angalau msalaba ya kilo 2 hivi. Lisitokee neno Ukristo. Yaani nyinyi mnafuata dini ambayo hakuna maandiko, hakuna hata andiko moja inasema Ukristo dini, na kama lipo tuoneshwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ukristo utoke kwa Qur'ani, itakuwa maajabu.
Na wakasema Mayahudi kuambia Waislamu, kuweni Mayahudi mtaongoka.
Kuweni ama
Na wakasema Manasara nao kuambia Waislamu, au kuweni Wakristo mtaongoka.
ndio kuweni ndio.
Sema bali tunashika mila ya Ibrahimu aliyewacha dini za upotefu,
Ndio. Hizo zote za Wayahudi za Wakristo ni za nini?
Upotefu, akashika dini ya haki, wala hakuwa kabisa katika washirikina.
Ndio. Twashukuru sana kutueleza Ibrahimu alishika dini ya haki ambayo ni Uislamu. Wewe Bwana Njoroge, sijakuuliza Wakristo, ninakuitisha andiko moja Ukristo dini. Maana Wakristo tuwaona muko wapi andiko Ukristo dini? Mpe kwa Biblia.
Aya, msomaji, tutasoma Korani 19 mstari wa 71.
Haya, 1971 Anaitishwa nyanya, analeta cabbage.
Motoni sasa Waislamu.
Sikiliza vitu.
Wala hakuna yote katika nyinyi ni mwenye kufikia hiyo jahannam.
Ila Ni nini?
Kuifikia hiyo jahannam ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ni nini? Mpe. Hiyo inasema Ukristo dini.
Si dini.
Inasema nini?
Inasema Waislamu motoni sasa.
Imetaja Waislamu hapo.
Wote motoni.
Rudia msomaji wewe.
Rudia andiko.
Hivyo ndivyo mnasomea watu kanisani. Hapa sio kanisani, uko mbele ya Waislamu.
Wala hakuna yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ndio.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ndio.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Kisha Msomaji, wao ndio wanapigana magoti, wanaachwa motoni. Msomaji, soma tanbihi yake, maelezo ya mwanazuoni huyo.
Ndio mwalimu. Inasema wanaokwenda peponi.
Ndio. Sikiliza Bwana Njoroge, hapo ndipo hukusoma. Unajua Uislamu ni elimu bahari. Hata yeye alisema hivyo, Qur'ani ni bahari jana.
Kabisa.
Amesahau hivyo. Yaani wewe mtoto wa Nasari umpeleke university, ataelewa kitu?
Hataelewa.
Wewe Biblia yenyewe mtihani, alafu unarukia Biblia na Qur'ani. Haujaenda duksi ukapigwa viboko pale, ukaambiwa sema alif alif b b. Yenyewe hata huwezi tamka. Badala ya Muhammad unasema Muhammad. Teremka chini.
Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapitia njia moja.
Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni Hapa Allah anazungumzia kitu kinaitwa sirati. Sasa Njoroge hakusoma, anadadia Qur'ani. Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapitia njia moja. Hii inaitwa sirati, barabara ambayo ni nyembamba kama wembe. Teremka chini.
Halafu wa motoni wanaanguka huko.
Ni kabarabara kako juu ya jahannam. Sio pale, sio kwamba Waislamu wataenda motoni. Huyu anasomea wapi? Wacha tumfundishe. Itabidi akuje nini? Atakuja kidogo, itabidi tupatie masomo ya bure, semina.
Semina ya bure, alale bure, akule bure, aelewe Qur'an.
Ndio aelewe hii Qur'an. Hii Qur'an hawezi elewa hivi hivi. So watu watakuwa wanatembelea pale juu ya sirati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna wengine watapita mguu kichwa, amepita juu ya sirati amekwenda. Kuna wengine wataenda na mwendo wa farasi, kuna wengine wataenda na mwendo wa Mia kuna watavusho na black.
Na anasema kuna swali.
Ninakuja tu hapo hapo. Sio kwamba Waislamu wanaenda mtoni kupitia ni barabara iko juu. Huu Kristo wakati unatafakari ulitoka wapi na kwa nini wewe Mkristo, nakupa nafasi uulize swali.
Haya, msomaji.
Pastor, siende ukaulize swali pale.
Waraka.
Mimi nataka nikusilimishe uitwe Bilali.
Waraka wa Yohana 5:12 hapo.
Ndio. Haya.
Waraka wa Yohana 5:12.
Alafu Mesaya usijaribu tuletee pastor wenu. Maana wewe tushamaliza. Wewe kidogo tu knockout imeisha. Tuletee mchungaji wenu. Na wewe mchungaji Njoro pale ana hema.
Yeye aliye naye mwana ana huo uzima.
Ndio. Ndio.
Asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ndio.
Aya, swali langu ndio hili.
Ndio.
Maandiko marauga atiriri, ũrĩa wĩna mwana rĩ, ena muoyo wa tene na tene.
Ona ningĩ na mwana ndĩ na ciana nyingĩ.
Noguo. Rĩu ĩ, wapi andiko? Wale wako na Muhammadi wako na uzima wa milele.
Mpe msomaji, mpelekee, pelekee hii.
Wacha
Pelekee hii. Usidhubutu kurusha mawe police station. Njoro, ukiuliza swali kwanza uchunge unauliza nani?
Ukirusha mawe police station unakunywa tear gas.
Kwanza anarusha, unajua anarusha wapi? Pale Utawala.
Hii ni ya watu wote.
Anarusha kwa GSU, unaenda kutupa mawe. Na wale wenyewe wanasubiri fujo. Wanasema fanya fujo uone.
Uone.
Wenyewe kazi yao hiyo ya fujo, wamesomea hiyo. Anauliza wapi andiko Muhammadi anapeana uzima wa milele?
Mwalimu, hapa ametoa ofa nzuri, hebu msikie.
Ukitoa hiyo andiko, mimi nakuwa Muislamu hapa hapa.
Wala usiwe mnafiki. Msemaji, pasta huyu asipokuwa Muislamu huyu tutapiga bakora. Ama tumfunge pingu, tupeleke msikitini na nguvu. Amesema nikitoa andiko, ukifuata Muhammad unapata uzima wa milele. Yeye atakuwa nani?
Muislamu.
Umesikia? Vitu zingine hatari kuuliza. Usiitishe vitu ambazo ukijibiwa zitakufanya uwe na chuki. Msomaji, uko tayari?
Ndio. Niko tayari. Inakuwa ni 18 ama
Ni 8:24.
8:24.
Halafu nazi sije. Unajua anasemaga kwamba mtu akitaka kuwa Muislamu anapigwa na nazi ya hapa kwa kichwa. Anapigwa moja pa, isipopasuka yeye si Muislamu. Nazi zikuje, huyu lazima apigwe na nazi. No nginya ahũrwo na nathi ũyũ. Ũguo maugaga.
Ũmũthĩ.
Maugaga nĩguo tũthirimithagia andũ, ithe tiguo? Koguo Njoro no nginya tũmũthirimithie na wake, ndangĩthirimithio hatarĩ na nathi na matumbĩ mathayo ũrĩa maugaga. Sasa
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, sikiliza vitu Njoro.
mwitikeni Mwenyezi Mungu.
Sikiliza, Allah anazungumza na walioamini, alladhina amanu, hawa ni Waislamu. Allah anasema, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu
na mtume anapokuitieni
huyu Mtume Muhammad anapokuitieni nini?
jambo la kukupeni uzima wa milele.
Wa milele. Mpe wewe sema ashhadu.
Wewe rudia haya, rudia haya.
Rudia, rudia. Wewe unaitisha nini hapa?
Ngoja mwalimu. Vaa kofia, vaa kofia bwana.
Huyo anasilimu na nguvu huyu, wewe ndio kuhala mikandolo.
Odhaishi.
Huyu tunafunga na kamba tunapeleka msikitini.
Enyi mlioamini, mwitikeni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, walioamini ni Waislamu, wanaambiwa wamwitikie Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni Muhammad anapokuitieni nini?
na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele.
Wa nini? Kwa hivyo Muhammad Inuke atoke mwingine akuje.
Haya.
Huyo tumemaliza.
Nenda ukasilimishwe kule.
Aje akasilimu. Mwingine aende. Pastor karibu NJORO tumemalizana naye amekataa kusilimu. Wewe nenda tu. NJORO inuka. Wewe unaitisha vitu ambavyo ukipewa huwezi fanya vile umesema. Ndio Ukristo huu.
Anatetemeka saa hii.
Kwani ni mimi nilimtuma kuwa Mkristo? Alafu anauliza maswali mengine ambayo hajui anauliza kina nani hapo. NJORO, tulia sana hapo. Ameona msikiti na macho hivi, anababaika. Ila ilahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Siku nyingine ukija ujitayarishe pale.
Nasikiaga wakisema ni 3-0.
Hiyo ilikuwa ni shindano tosha. Patia pasta wake. Mchungaji.
Naam.
Habari ya jioni.
Mbaya.
Najua haiwezi kuwa nzuri. Hii jioni ya leo habari sio nzuri sana. Habari zimeharibika huku.
Manake waharibu mambo.
Nani?
Wewe.
Sasa bwana mchungaji.
Naam.
Mada iliyoko mezani dini. Na ndio maswali tunajaribu kutako. Na Myahudi tulimalizana na yeye, ama kuna jambo lake.
Nani?
Ule.
Huyu tulizika.
Tulizika. Sasa wewe mchungaji, wewe unaongoza kanisa kabisa, na wewe ni Mkristo.
Kweli.
Huu Ukristo ulitoa wapi?
Ningependa kwanza nikuulize swali.
Oh, unaniuliza swali mimi? Haya, niulize mchungaji.
Maana ulituambia tunafaa kufuata Nabii Muhammad.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na kwamba ametuambia Nabii Isa ndiye alama ya kiyama.
Ndio.
Kuwa kinaanza kutukaribia.
Ndio.
Na akasema yeye tumfuate yeye.
Ndio.
49:6 Qur'ani.
Qur'ani. Ndio swali lako. Mchungaji.
Si ungoje uulizwe.
Na mimi sina shida. Tena natulia. Wewe rusha mawe kwa GSU tu, shauri yako.
Mwenzako amekunywa tia gas yule pale ametulia. Inasema hivi?
Ndio.
49.
Huyo hapa asije akakaribia tena, ameahidi kusilimu na hakusilimu. Si nimempa sikumpa. Tumempa, sawa? Lakini hakufanya nini? Kwanza aende akasome ndio arudi siku nyingine. Tena shiri. Msomee mchungaji, mimi si kiroja mpya katika mitume. Sijui nitakavyofanya nini wala nitakavyofanya mimi, sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu. Ndivyo haya inasema.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume.
Ndio. Ndio.
Wala sijui mtakavyofanywa mimi.
Ndio.
Wala mtakavyofanywa ninyi.
Ndio.
Endelee. Sifuati ile yaliyofunuliwa kwangu.
Patia mchungaji.
Mwalimu.
Ndio.
Muhammad anasema hivi. Mimi sijui nitakapofanywa mimi. Yaani hajui kama atachemshwa ama atakorogwa ama atachomwa moto, hajui.
Kawaida hiyo, Ndio.
Anasema mimi sijui nitakapofanywa mimi wala mtakapofanywa ninyi mnaonifuata.
Ndio.
Sasa unatuambia tumfuate mtu ambaye hajui anaenda wapi, hajui ataenda kufanywa nini.
Pastor,
Hiyo inaingia akilini.
unajua wewe ni msomi.
Sasa Yesu, Kwanza Yesu,
Subiri kwanza. Usikimbie sana. Mchungaji, wewe ni mtu umeenda umesoma vitabu, umekula vizuri, ndio uwe mchungaji wa kanisa lazima umeingia hata ndio ni umesoma vizuri. Hivi hivyo umetusomea Qur'ani ni sawa? Ogopa Mungu mchungaji.
Wataka tuirekebishe.
Sio turekebishe. Wewe Qur'ani imesomwa na msomaji vizuri, lakini ulivyo tafsiri sivyo, kwa sababu umeongea hapa juu lakini hukumaliza.
Sijatafsiri, nimeongea vile vile ameongea.
Muhammad anasema ila wewe umeweka hajui atakarangwa, atapikwa, atachemshwa. Hiyo ni kawaida na maneno yetu wachungaji.
Haya, tuondoe hiyo ya kukarangwa, tuisome ilivyo
Sawa, subiri hata niite, tutaona kama atakarangwa, atapikwa, atachemshwa. Mimi sina matatizo. Nikifika kutetea Muhammadi hapo mimi huwa sina matatizo, namtetea kwa hali zote.
kwa aya.
Subiri, anasema wala mtakavyofanywa nyinyi.
Hajui.
Sawa. Mwisho aya inasema, unajua haija conclude aya ile kusema hajui haikuishia pale.
Muhammad anasema sifuati ila
yaliyofunuliwa.
Kwa hiyo Muhammad hawezi kujua bila nini?
Bila nini?
Hapo bila nini?
Bila kufunuliwa.
Hivi mchungaji, kwa akili zako unataka mtume ajue bila kufunuliwa?
Anafunuliwa na nani? Shida ni
Kwa hivyo lazima subiri, wachana na shida kwanza hapo, polepole mchungaji, polepole taratibu.
Haya, tutaelewana tu.
Hivi wewe unataka mtume awe mjuaji zaidi ya Mungu, ajue bila ufunuo? Alikuwa hajui, ila atakavyofanya nini?
Funuliwa.
Alifunuliwa nini?
Umeelewa swali langu?
Mpe huyo maiki.
Swali langu lilikuwa hivi, mwalimu, usinichanganye wala usijichanganye mwenyewe.
Umeniambia kwa nini tufuate?
Kwa sababu hivi wewe ulisema kwamba tusimfuate Yesu, kwamba Muhammad hajasema tumfuate Isa, bali amesema tumfuate yeye Muhammad.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa nataka tuangalie hao watu wawili, Muhammad na Yesu.
Subiri kabla tukubali. Hapa umechemsha.
Wewe ulisemaje?
Umesema Muhammad hujui atakarangwa atapikwa, hatuwezi toka hapo kabla tujue vile atafanywa.
Wapi?
Hapa lazima tujue kama Muhammad atachemshwa, atakarangwa ama atapikwa.
Kwanza
So hatuwezi toka, hatuwezi ingia kifungu cha pili.
amesema hajui. Kama Muhammad hajui, wewe ndio unajua.
Muhammad amesema, akasema hafuati ila yanayo Kwa hivyo hawezi kujua bila kufanya nini?
Amesema hajui. Yanayofunuliwa. Aha, kwa hivyo hajui.
Bila kufanya nini?
Sasa unataka kujua wewe?
Hapa pastor hawezi kujua Muhammad bila kufanya nini?
Kufunuliwa.
Mpe huyo maiki. Peana maiki mchungaji.
Afunuliwe.
Mpe. Ufunuo huu sasa. Pastor anauliza, anajua ndiye anakataa na maiki. Kwa sababu Muhammad ili kudhihirisha mtume ni mtume wa Mungu, lazima afunuliwe. Hawezi kuzungumza maneno yake. Alikuwa hajafunuliwa atafanywa nini? Na wale ambao wanasema wala sijui mtakavyofanywa nyinyi, sio Waislamu. Mchungaji, ukianza haya tu, mtume anazungumza, ni mazungumzo baina ya mtume na makafiri. So mtume anawaambia, mimi sijui vile nyinyi vile mtafanywa, wala nitakavyofanywa mimi, sifuati ila yatakayofunuliwa kwangu. Na mtume hawezi kujua, hakuna mtume yeyote anajua bila kufunuliwa. Muhammad alifunuliwa, watafanywa nini? Msomaji 40 40, sikufanya Mkristo huyu mchungaji.
Mwalimu, 40.
40, huu ufunuo unakuja sasa.
Afanyaye ubaya
Sasa ufunuo unaingia, Muhammad sasa anaanza kujua sasa, maana ashafunuliwa. Anafunuliwa, afanyaye ubaya
atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, sharti si Mkristo, ni nani?
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, Ni Muislamu,
Hiyo ikaja kwa Biblia, sijui tungepitia wapi. Naye ni Muislamu,
basi hao wote ingia peponi,
basi hao wataingia peponi,
waruzukiwe humo bila hisabu,
wapate riziki bila hesabu. Kwa hivyo Muhammad anafunuliwa Waislamu wema, na yeye ni Muislamu ndani yao, wataingizwa wapi? Peponi, waruzukiwe bila nini?
Peponi, hisabu.
Hivyo ndivyo alivyofunuliwa. Mpatie maiki.
Mimi sikuuliza kuhusu Waislamu.
Kwani Muhammad dini gani?
Nimeuliza kuhusu Muhammad mwenyewe ambaye hajui.
Kwani Muhammad yeye dini gani?
Nipe aya kwamba alisilimu ni Muislamu.
Mpe maiki. Msomaji, chukua maiki. Chukua maiki.
Kwamba
Peana maiki. Anaitisha andiko. Peana maiki.
alafu nipe shahada yake alishahadisha vipi?
Mpe maiki. Msomaji ameomba andiko, Muhammad alifanya nini?
Mwalimu alisilimishwa,
Ama alisilimu? Sawa?
alisilimu.
Si ndio andiko kaomba?
Ameomba,
Hawa wachungaji kwani hawa Wakristo wana matatizo gani? 6:14 Qurani. Tulia pasta.
anajua kibano kinakuja, anataka kuchukua maiki.
Unauliza swali lakini ulikuwa hujagunduka jibu lipo. Anaomba andiko, Muhammad kasilimishwa ama kasilimu. Hiyo hapo.
Ngapi mwalimu?
6:14 Qurani.
6:14 Qur'ani.
Samaki na kaango na mafuta yake mwenyewe.
6:14.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
6:14.
Aha.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Sema. Muhammad anaambiwa sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
na ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
na hulisha wala halishwi.
naye Mwenyezi Mungu hulisha wala halishwi.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema Muhammadi, niwe Kwa hiyo Muhammad kafanya nini?
Kasilimu, Muislamu.
Akawa nani? Patia Myahudi, pasta hana maswali. Patia Myahudi, Myahudi chukua mic. Time inaisha. Maswali yake mbili zimekufa hivyo hivyo. Myahudi, na wewe nimeona ulikuwa umeitisha mic.
Ndio. Ndio.
Na ndio nikakupa.
Ndio.
Uko na swali ama unataka kusema nini?
Kuna swali.
Ndio.
Umesema Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ndio. Sio mimi. Mpe huyo mic.
Ndio.
Ile 125. Alafu sasa wewe uje utuambie kwanza Ibrahimu na Yahudi ni kama pamba na moto. Ibrahimu atazaje? Ametoka Mesopotamia, Iraq, alikuwa Mwarabu original. Wewe vipi?
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
Na nani aliye bora Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema
naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu
kuwa nani? Kweli kweli. Ndivyo Qur'ani imesema, mpe Myahudi.
Nataka nisomee Mwanzo 14 aya ya 13 inasemaje?
Usomewe.
Mwanzo 14:13
Ndio.
inasema hivi, 14:13 Mwanzo, mtu mmoja aliyeponyoka akaenda
Hata time mbaya.
akampasha habari Abrahamu Mwebrania.
Ndio.
Na
Atakampasha habari Mwibrania.
Abrahamu. Sasa tukatai. Alikuwa wakati akiwa Mwibrania anaitwa nani? Abrahamu, si ndio?
Ndio.
Sikiliza, alibadilisha. Mpe msomaji Mwanzo 17:3.
mwalimu, inasema hivi, Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndio. Abrahamu yaani akafanya ibada ya Waislamu, akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia akasema,
mimi agano langu nimefanya nawe,
mimi agano langu nimefanya nawe, nawe, nawe
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako utaitwa tena Abrahamu,
Hiyo ya Waibrania Abrahamu hautaitwa tena.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Hiyo nani? Hiyo Abrahamu ya Kiibrania ilikufa, anaitwa Ibrahimu Muislamu original. 661 Qurani 161.
661
Muda wa sala ndio huo unakaribia, ni hata nadhani mwadhini ameenda kuadhini na kukurukaka na tabu.
sana.
Ndio najua hawa watu hata ndio najua Njoro mwenyewe hata andiko hana hajielewi. Ukiingia kwa kukurukaka ndio utajua kweli hapa ilikuwa tu kidogo tu anapewa nafasi wapumue pumue. Teremka chini, sema
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
nayo Kwa hivyo dini ambayo ameongozwa Muhammad ni dini iliyo sawa, ambayo ndio dini ya Ibrahimu. Nadhani mkutano leo utakukomea hapo. Kesho mada itakayozungumziwa hapa ni ambayo ana bipu bipu pasta hapa, kati ya Yesu na Muhammadi, nani nabii wa dunia nzima? Hiyo ndiyo mada tutakayo ijadili kesho hapa. Njoro amesilimu hata kuwepo. Pastor ndiye atakayejadili kesho. Kwa hivyo mada ya kesho ndiyo hiyo. Na sijui huyu kama hiyo mada sasa wewe unawezana nayo?
Ndio.
Nani nabii wa dunia mzima?
Yashua.
Utathibitisha?
Ndio.
Yashua.
Ndio.
Haya, karibu kesho.
Asante.
Haya, mchungaji, tunaomba uombe kwa sababu wakati wa sala ndio huu.
Ndomendulumu.
Na kesho utakuja.
Na umedhulumu, umenidhulumu.
Hiyo inaitwa kukurukakala. Kesho utakuja.
Nitakuja, ila wewe na uadilifu.
Utakuja. Alafu sikilizeni. Tunaomba kesho pia watu wa nje muwe na maswali. Kesho mkutano utaanza saa 9. Tuko pamoja? Saa 9 majaliwa. Ni Jumapili, watu wako manyumbani, watu hawaendi kazi. Mkutano utaanza saa 9, ndio nafasi ya maswali iwe nzuri. Sawa mchungaji?
Sawa kabisa.
Na tunataka mkutano huko kwenu Mwea.
Nimekukaribisha tayari na mja na hao. Na wewe mwalimu ameenda wapi huyu? Akina Idi. Idi yako wapi?
Idi ameenda, ndio huyo nyumba yako huko.
Ndio mwadhini. Si huyu, kuna Idi na huyu na watafuta.
Nitakuletea. Bora
Na huyu msomaji wako.
tu Njoro kuja msikitini, hakuna shida.
Naam.
Kwa hivyo wewe omba. Kwani maombi unasoma kwa simu ama unaangalia app ya maombi?
Hapana. Basi naomba tusimame ili tuombe kwa Wakristo. Kuja tumeambiwa na Yesu tusimame. Sijui Waislamu wanaambiwa anguke chini. Lakini Yesu anasema tusimame, tunapoomba tunasimama.
Na mnafunga macho. Na kufunga macho.
Hiyo ni yako.
Hamfungi macho.
Hiyo ni yako pengine walisimama.
Hiyo ndio ilifanya wakoloni wakabeba mashamba yetu. Fungeni macho muombe, sisi tuko macho. Alafu simu ikienda usitulaumu.
Asante, tunakushukuru Baba yetu kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika wakati wote ambao tumeendelea katika mkutano huu katika viwanja hivi vya Dallas. Tunaomba Baba uendelee kujitukuza na hata kujifunua kwa ndugu zetu ambao wamepotea kwa kutojua na kutoelewa. Tunaomba uendelee kuwafunulia katika akili zao wakujue vizuri na wakujue mwanao Yesu Kristo ili hatimaye wapate uzima wa milele. Ombi letu tunaomba kesho pia utulete na uendelee kujitukuza na hata utuongoze katika mkutano huu mpaka tutakapomaliza hata siku ya kesho. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Nadhani kila mmoja amesikia maombi ya pasta, ameomba kwa jina la mwanaye Yesu Kristo, na juzi Yesu alikuwa Mungu.
Wewe usikosoe maombi.
Sawa, haya imeisha.
Itabidi utakuja kanisani tuelewe.
Sasa ulisema Yesu ni Mungu na leo umemuita mtoto, unaharibu pasta.
Alafu amen.
Jaribu kidogo. Watubu alaina ila kata thawabu lahim.
Amen.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amen.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amen.
Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amen.
Rabbana wa la tuhammil lana ma la taqata lana bihi.
Amen.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumi adh-dhalimin.
Amen. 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 Amen.
Fanusruna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Amen.
Huyu amesikia hiyo. Yeye anajua, amejua imesemwa nini. Ni kukataa tu kwenda msikitini kama Njoro vile amekataa.